Na
Nimekuita hapo ili nikwambie. Wewe unajua yule jamaa mnapendana wewe?
Tena sana. Afadhali hata wewe unavijua umepata habari njema nini?
Kwetu ni habari njema. Juu tunajua mapema sasa ukweli wa kila kitu.
Kweli gani tena?
Nimeenda kufanya utafiti wangu pale. Muuliza jirani kila kitu. Mwingine niachie mimi, najua gisi nimefanya utafiti wangu. Ule kijana hana sifa nzuri ule. Na nimesema ni vizuri juu tunajua mapema. Ule kijana hana sifa nzuri hata moja. Anajulikana ile sehemu yake juu ya sifa mbaya tu. Sitaki hata kuzisema, sijui kaniona niko mbaya. Sijui kuniona ngo niko naleta fitna mapenzi yenu vitu vya. Juma wanawake mnakuwa kama wasazi, mkipenda mnatumisha hisia zaidi ya akili. Mimi sijui hiyo tatizo mwe wote mko nayo.
Ona kaka, mimi nafikiri nishakwambia sitaki uniingilie katika mapenzi yangu. Sitaki, sijitaki. Ndio sasa leo umeshajifanya shehe, ushasikia?
Sio cha ushehe, haya ni maisha yako.
Ni maisha, hii ni maisha yangu binafsi, naomba uniachie.
Ndoa ni kitu kikubwa sana.
Najua kama ndoa ni kitu kikubwa, niachie. Mimi sitaki kabisa uingilie katika hilo jambo.
Mimi ni kakako. Nasikia?
Najua.
Na mimi kazi yangu hapa nataka nihakikishe wewe unaenda unaishi maisha furaha. Sitaki uende pale ufike ngo pendane ngo nani kila siku nikilia, kila siku kilia mateso.
Sawa. Sasa ndio mnizoleli bwana ile sijui mnatoa huko ndio nitakuwa na furaha. Nimekosa mtu ambaye tunapendana sisi wote.
Sikia. Utanipenda ukitaka, utanichukia ukitaka. Lakini ujue haya mapenzi yako hayana baraka. Kwa ajili umeenda kinyume ya amri ya wazazi. Unajifanyisha wewe ndo mama lao sasa, wewe ndo boss, tunataka kukuongelesha vizuri hautaki. Haongei na mama, haongei na baba, haongei na mimi, haongei na dada. Unajifanyisha wewe ndo wewe sasa.
Sasa mimi ukitaka tuongee vizuri mwa hii nyumba, ni support, waambie wazazi kama kaka wanisapoti, wanifungishe ndoa, hapo utakuwa kaka mpenzi.
We tia mapenzi pembeni kwanza.
Bila hivyo sitaki hata maongezi yenu. Mkitaka baki nayo, mkaongee na mama na dada huko, ndio mnaelewana huko. Hamtaki kunisapoti katika mapenzi yangu. Unataka mimi nifanye nini sasa? Ndio ushajifanya shehe, sijui kama natoka wakupe msikiti huko.
Maana hizi sinema zenu za Wahindi hizi.
Hapana.
Hizi sinema zenu za Wahindi mnatizama, mnataka kuleta maisha ukweli.
Yaani kupenda sio dhambi.
Nione?
Mimi siwaelewa hata.
Msiniingizie kuchikucha hea.
Hapana, mimi nishapenda wewe kama nataka kweli. Kama nanipenda kama sister wako gisa unavodai, ni support katika mapenzi yangu.
Hapa sababu yenye tunakataa haya mapenzi. Sababu yenye tunakataa haya mapenzi ni juu tunakupenda na tunakutakia khair.
Sasa hiyo kheri.
Hawezi ukaenda ukaolewa na mwanaume mwenye hana hofu min Allah. Unasikia? Hana Uislamu, dini yake iko chini sana. Sisi wote tumelelewa kidini. Unasikia? Sisi wote tumelelewa kidini. Wanakuambia basi fanya istikhara ngo unaita
Hiyo dini yako sasa hiyo dini yako kumfundisha shemeji wako kuna dhambi. Utamfundisha mwenyewe ninaangalau utamfundisha ndio.
Unataka nimfundishe nimwingie dini?
Sasa tunaona kama hana elimu, hana dini.
Si amezaliwa Muislamu. Si amezaliwa Muislamu.
Yeye ni Muislamu.
Sasa nimfundishe vitu gani?
Si wewe ndio unaona kasoro sio mwanadini nini?
Hajui kama tunahitaji kusali mara 5 kwa siku? Hajui.
Anafahamu. Sasa hayo yote unaingilia nini wewe
Hajui kama ni lazima si wote tusome Qur'an, hajui kama ni lazima kusoma, hajui nini. Hajui ni lazima ni kutoa shahada. Hajui. Hajui nguzo 5 za Uislamu.
Ona kaka, ni hivi mimi sitaki kuingia huko maelimu ya dini, sijui amesoma dini, nataka uelewe kama nimependa mimi, nataka unisupport basi.
Nimfundishe nini? Ona. Unaona haya mapenzi yote yenye uko najifanyisha haya?
Basi. Mimi sitaki vitu
Baadaye utaniambiaga. Haya yote yatageuka kuwa chuki na machozi.
kaka, mimi sitaki vitu vingine. Kama nanipenda mimi namaliza hapa, nataka unisapoti, nisapoti katika penzi langu, hapo utakuwa yani hapo ndio utakuwa umenisaidia.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Au mambo mengine sijui hana elimu ya dini nini na nini, sitaki kusikia hivyo.
Ule ustazi anakuja kunisikiliza mreje, sio kwambia. Wewe fanya hivi tu, tia mapenzi pembeni na utafakari wewe mwenyewe.
Mapenzi.
Tafakari basi, wewe fanya utafiti na wewe uone.
Utafiti gani mtu mwenye namjua kila siku tunakuwa naye wewe?
Basi tusishwane.
Sawa.
Mimi nilikuwa najifikiria kuhusu binti yetu.
Ndio.
Mimi simuelewi, yani hali, yani maneno mengi, yani kuongea vibaya, yani mpaka yani anakuwa hata yani kwenye nyumba yani haelewani na mtu. Sasa mimi nikawaza kama mzazi, naona tu yani labda tumwache labda aolewe na huyo kijana.
Huenda labda itakuwa heri kwake. Sijui unajifikiria nini kuhusu hilo swala, wala na waza nini kama mwana yetu.
Habari za kuhusu yeye anashindwa kula, sijui ongee na mtu, hizo ni habari zake mwenyewe tu, mjinga mkubwa. Yeye tu nakukangania tu na kula tu na ule kijana, ule kijana hana maadili mazuri. Mtoto atakuja kuharibika sasa.
Yaani mimi nashindwa kuelewa kwa kweli mtoto sijui anataka nini. Yaani kasha kazana, yani mpaka ule mtoto mwanaume.
Kwani yeye akitaka kuliona na mnaswara, mkafiri, mtu yote anayejimsikia tu, yeye atuletee tu mkubalie tu kwa hivi hivi masara masara tu. Yeye akitaka siongee na mtu, akitaka asile, wewe mwache hivyo hivyo jinsi alivyo. Ataelewa tu taratibu. Na wewe sio unamregezea regezea, mkazie. Ukiwa unamregezea regezea utafuta kila kitu jinsi alivyo.
Na wifia na panaweza pakotokea makubwa zaidi ya yeye tunayoyaona.
Makubwa gani? Makubwa gani? Ni mikwala yake tu anatishatisha. Wewe kuwa na msimamo wa dini. Usimregezee ukamwacha hivi hivi atakuja kuharibika. Wewe mwache hivyo hivyo, yeye mwenyewe atakuja atanyoka taratibu. Atanyoka ataona kama huyu haimfai wala asali kuwa naye. Kwa sababu aking'ang'ania atakuja kuona baadaye.
Sasa nitajaribu tena kumshauria, lakini bana huyu mtoto mwanamke kwa kweli mimi amenishinda kabisa. Yaani simuelewi, yaani sijui hata yani jina leo lisoma yani haya, yani sijui kama anafuata yani simuelewi. Na hiyo madrasa naenda kusoma kama wanamfundisha labda haingii kwenye masikio, labda haelewi maana ya dini ni nini. Yaani simuelewi kabisa.
Hayo yote yanatokana na makundi, mke wangu. Makundi ndio anamharibu mtoto. Anatuomba ruhusa pa mtu tena madrasa, kumbe haendi madrasa. Aenda kwenye makundi makundi ya vijana vijana wenzake wanamsumbua sumbua, wanamuingiza porojo, na yeye anaona ana maisha mazuri, ana kazi, ana mabajaji, ana magari. Ndio nini sasa hivi?
Mimi nahofia kuna mtu anamshauria vibaya, labda anaweza kuwa na rafiki mbaya, mimi ndo nawaza. Au wanaenda naye madrasa, labda kuna rafiki yake anamshauria vibaya.
Itakuwa ni hao ndio wanampotosha, wanamshauri vibaya Na wenyewe wasubiri yako watayaona.
kabisa. Ila mimi nilikuwa nahofia sana kicho kitu kwa sababu unajua ni mtoto wa kike, sije pakutokea ngine makubwa zaidi kwenye tunayoyaona. Kwa sababu alitufichika mengi, sasa mpaka hadi kufikia kwenye hii hatua hatuwezi kujua wengine atakuja baadaye ni mambo gani. Labda kama tutashika na mikono miwili au ndio hivyo tena.
Haya, hamna shida. Sawa tu. Maadamu ameamua kuwavalia njuga hayo mambo, basi tumwache. Atakuja kuona mbele ya safari.
Ndio hivyo.
Jambo la kufuata sasa ndio hili. Kwa nini barua yangu imerudishwa hapa?
Mimi sijui, yani ni hatari.
Hivi unajua ni kiasi gani navyokupenda wewe?
Najua tena sana, na kila siku napambana pale nyumbani, nagombana na kila mtu.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kwa sababu wewe ndio unaishi na baba yako pale. Au baba yako kuna vitabu alitengenezaga vya dini yake yeye anaifahamu.
Mimi sifahamu kweli.
Kwa sababu dini yetu inaturuhusu kuoa, sawa, na sio kufanya mambo machafu. Lakini kwa nini anapinga hii?
Si watu tu wanamwambia wewe una tabia mbaya sijui nini na nini na wakati sijawahi kuviona
hivi. Unajua kwa nini mimi nimeamua kutulia hivi ni kuoa wewe? Kwa sababu nakupenda kwa dhati, nakuhitaji, uje karibu yangu.
Nafahamu hayo yote. Nafahamu.
Hivi unapenda nakosa pesa mimi kutoa hapa tujendee mbali tukakae huko. Sikosi pesa ya kufanya chochote kile ili tujende zetu mbali. Lakini naamua kufanya jambo la heri. Ili nikuchukue kwa halali tukae zetu ndani. Sasa babako anapinga.
Kila siku wewe kwa mtu mzuri hawanielewi Mungu wangu.
Sasa unajua nikwambia kitu? Babako sasa amekataa barua yangu. Tutoroke.
Hilo nitafuata, sema tu hivi nataka nipambane nao. Yaani kwa hali na mali mpaka wakubali, mpaka dakika ya mwisho. Wakishakataa sasa Tutakuwa hatuna namna, tutafanya hivyo hivyo.
tunafanya hivyo. Kwa sababu mimi nikikukosa wewe, oho, sasa nitakuwa na hali gani? Kwa gisi ninavyokupenda
Yaani mwenyewe sijui itakuwaje. Lakini siwezi nikakubali kukukosa
hapo. Sasa kitu cha mimi naona ni wewe kwenda kule ulikoroge.
Kabisa.
Nenda kule ukalikoroge kitu kieleweke. Ukiona kimeshindikana hapo tunapanda mapema tunajisepea zetu.
Elega sisi kama tukupambania penzi letu hakuna mwenye atatusaidia, ni sisi hao hao.
Sawa. Kwa sababu nadhani babako sio ndio ustazi peke yake, kila sehemu ina ustazi wamejaa mvua. Tutafika huko atatufungisha zetu ndoa.
Lakini ningependa na wazazi washiriki, waruhusu, wawalete.
Basi ndio ukawalazimisha sasa wakubali kwa kila jambo.
Watakubali, mimi nakwambia watakubali tu.
Sio sema watakubali tu, watakubali tu ishie hapo.
Kwa kweli watakubali, si mimi ndo nakwambia. Tajua kisi nitafanya huko nyumbani, ni lazima tu watakubali.
Karikoroge. Alafu unajua twende tukale kuku leo.
Ndio. Hamna shida.
Lakini kwambia katandike kule.
Si nishakwambia bado mpaka niwe mke. Mbona kutandika, kama nikutandika nitakutandikia tu sana. Lakini bado hawajanioa.
Wewe unasoma madrasa wewe.
Kila siku naenda kwa mwalimu.
Inaonekana ule mama anawapatia mambo.
Kabisa anafunza kabisa. Mambo haya ya kujificha ficha tu nakuja hapa.
Anawakataza.
Anatukataza sana.
Ule mama. Mwalimu Aisha dini imemvaa.
Sana. Ndio hivyo.
Nahitaji na wewe kama vile.
Ndio anahitaji.
Eti kutembea sura wazi hivyo.
Baada ya ndoa.
Cha piga likabu na siku.
Sawa sawa, inshallah.